Mdogo wangu Ashu, hivi Keni ana mke?
Hana. Halafu kwa nini upo bize sana unaniuliza uliza maswali ya Keni tu? We vipi?
Kwa sababu anavutia, si unajua?
Eh?
Ndiyo, kwa sababu anaonekana mtulivu sana, tena mwenye nguvu na ana akili nyingi sana.
Akili zipi hizo? Kwa akili gani alizonazo yule? Za kulinda geti au? Na hizo nguvu unazozisemea? Maana hajawahi hata kama mende. Achana na huyo mwizi.
Ashu, Keni ni mzuri. Ni vile tu unamwangalia kwa macho ya kivingine, lakini ungemwangalia kwa macho ya kumuhitaji, wala usingeona kasoro zake hizo unazosema wewe.
Eh, tu. Mimi Keni, yaani bora nikaokote mzoa matakataka uko nje. Ha, sio mfungua geti. Kwanza unaniharibia tu mudi, hebu niende zangu chumbani kwangu mimi. Ha.
Keni, chukua hii glasi moja ya kinywaji. Hapana, mimi asante mzee. Sawa. Then tunaweza tukatoka nje tuongee kidogo? E, ndiyo. Lakini Keni, hivi unamwonaje Ashura? Namwonaje? Mimi naona ana utoto mwingi tu, ila kwenye kampuni bado sijapata muda mzuri wa kumchunguza. Sidhani kama umelielewa swali langu. Una umri gani wewe kwanza? Samahani lakini kama nitakuwa nimekuuliza swali personal sana. Hamna shida mzee wangu. Mimi nina miaka 32. Aha, na huyu ana miaka 26 tu. Amesomea masuala ya accountancy na sheria, japo hakupenda sana kusema ovyo, sababu kipaji chake kilikuwa ni cha kuwapamba pamba hawa wanawake wenzake, ila nikaona kabisa kazi hizo hazitamfaa. Wewe una elimu kiwango gani mtoto wangu? Mimi na Ashura hatuwezi kuwa mke na mume. Kwa nini? Sijui, ila nawachukia sana wanawake, hivyo sitapenda mwanao aje aishi maisha ya mateso kwa sababu ya mwanamke mwingine. Sijakuelewa hapo. Labda nikupe historia kidogo ya maisha yangu. Ukweli wa maisha yangu uko hivi.
Basi Ashu na Lulu wakiwa ndani ya gari sasa, baada ya kupambazuka asubuhi, walikuwa wakielekea kazini na pamoja na Keni akiwa kama dereva wao. Basi aliwa drive mpaka akawafikisha kazini na kisha akawafungulia mlango wa gari. Ashu alishuka wa kwanza, kisha akafuata Lulu. Basi baada ya kushuka Lulu, Lulu akamweleza Keni.
Keni, kama utapata free time na kukaribisha kwa lunch.
Naenda kumchukua mzee sasa hivi, hivyo samahani.
We dada Lulu, kwa nini umemwambia hivyo?
Nampenda namna alivyo Ashu, mimi nimempenda sana Keni.
Mpende tu, mi hata nivutii. Ngoja niende zangu ndani.
Da, hata siwezi ruhusu mtoto wangu yeyote wa ile nyumba ampate Keni. Keni ni wangu, mi mwenyewe namtaka. Ha? Kennedy, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume na sitaruhusu mapenzi yangu haya niyapoteze kwa yeyote yule. Nielewe Keni.
Basi Kennedy alikasirika akaondoka, lakini hakusema kitu. Basi yule mama akawa anaendelea kumuita tu Keni, Keni, Keni. Yeye Keni akawa amekasirika akaenda zake sehemu tofauti. Akasema yani hawa hawana la kujadili tofauti na hilo tu, wananikera sana.
Basi alikaa zake kwenye kiti na kuvuta karatasi kwa ajili ya kuisoma. Ashura naye alipoingia ofisini kwake, amekaa kwenye kiti, mara simu yake ikaita. Halo?
Halo, samahani, kama hauko bize, tunaweza tukaonana leo?
Sawa, ila sijakupata, wewe ni nani? Na ukizingatia namba hizi zimekuja kwangu ni private, wala sio za kazini.
Utanijua tu dada yangu, wala usipate shida katika hilo. Na ila ningependa tuonane kwa siku ya leo.
Ah, okay. Basi kulingana na ratiba yangu ya leo nitakupa dakika 30 tu kwenye muda wangu wa lunch time. Kwa hiyo tukutane mbele tu ya ofisi yangu pale kuna kamgahawa pale. Basi tukutane hapo.
Nashukuru sana dada yangu, ila samahani, ofisi yako iko wapi?
Ilipofika mchana, Ashu alitoka ofisini kwake na kuelekea mahali alipoweza kukubaliana aonane na Lilian bila hata mmoja wao kujua ya kuwa tayari walishawahi kuonana na kuleteana timbwili timbwili. Basi akawa amefika mmojawapo, yani Lilian. Hapa kama sio pageni vile, kama napajua. Sijui nani ananipigia tena saa hizi. Halo? He, Mungu wangu. Ah, nakuja sasa hivi, sasa hivi nafika hapo. Lilian alipokuwa pale alipokea simu ambayo ilimshtua na haraka haraka aliondoka na alipishana na Ashura mlangoni bila kumwekea umakini na hakumjua. Na yeye Ashura aliingia ndani ya ule mgahawa kisha akatafuta sehemu ya kukaa na akaangaza angaza macho. Basi aliamua kumpigia Lilian simu na Lilian aliipokea simu ya Ashura akiwa tayari yuko kwenye gari lake tayari kwa kuondoka. Akamweleza Ashu, samahani dada yangu, kuna tatizo kidogo limetokea hapa, ndio ninaenda kulishughulikia. Kwa hiyo akamtaka radhi Ashu. Basi Ashu akakubali, akasema sawa. Basi Lilian alisimamisha gari lake kama jinsi taa za barabarani zilivyokuwa zinamtaka afanye hivyo. Akiwa pale huku mwingi wa hofu akapokea simu. Simu yake ilipiga, akapokea simu. Wakati anapokea simu huku anainua macho yake kuangalia kwenye kioo, akaona gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Keni inapita barabarani. Akaduaa kwa sekunde kadhaa, akajiuliza, he, hivi nimeona kitu sahihi au ni macho yangu tu yananidanganya? He, akawa anashangaa, ni kweli yule Keni au ni mwingine? Akajiuliza, akasema labda kwa kuwa jana yake ilikuwa ndio siku ya mazishi yake, yaani mazishi ya Keni. Basi akaamua kuendelea na safari. Wakati huo Isa naye alikuwa ametoka nje akiwa tayari ana vipimo kamili vya maabara ambavyo vilimpa ukweli wote.
Da, I say, ile maiti tuliyoweza kuizika sio ya Keni. Inamaanisha Keni yupo kwa kina Ashu. Hapo mimi sasa nitarudianaje sasa na mpenzi wangu Ashu? Nina hakika Keni analipa kisasi sasa kwangu. Atachukua mali zote na kila kitu cha Ashu, na mimi nitakosa penzi lake pamoja na mali zake. Ah, hapana ise. Yani siwezi kukubali kabisa yani. Da, yani inakuwa vipi? Maana sisi wote tulikuwa tumeamini kwamba Keni amefariki usiku ule alipogongwa na gari, maana aliacha kitambulisho chake pale pamoja na waleti yake na vyote vilikutwa pamoja na marehemu yule tuliyezania kwamba ni yeye. Sasa alilaliwa na lori kabisa, akapoteza muonekano wake halisi. Sasa tukajua ni yeye, lakini nilimuona naona kama ni yeye kabisa. Nimeenda kufananisha na picha zilizoko nyumbani kule kwa Lilian, ndio yeye kabisa. Nimemuona mimi yule, atakuwa ndo sasa ameenda kwa kina Ashu, maana nimemuona ndani ya gari la Ashu. Ina maana atakuwa ananifanyia kisa mimi, anataka anifanyie kisasi. Da, yani hapa sijui nifanye nini.
Tawezaje kumpata Ashu wangu ili turudiane jamani? Da!
Chakula cha leo kilikuwa kitamu sana. Ninyanyuke zangu sasa niende zangu ofisini. Da, nimeshiba. Hello?
Ah, samahani dada yangu, ila naomba tuongee kwenye simu kama hautojali.
Aha, sawa tu.
Ah, ni kuhusu mume wangu Hisa.
Ehe, sawa.
Amebadilika sana jamani, na anajuta sana kwa namna alivyoweza kukukosea. Tafadhali mpe hiyo kazi Isa. Isa ni mwanaume hodari sana, naamini atafanikisha na utaenjoy ukifanya naye kazi. Eh dada.
Sawa. Mwambie nashukuru, nimemkubalia kwa ajili yako tu. Samahani, naomba nikate simu. Basi Ashu alikata simu na simu hiyo ilishuka na machozi yake. Aliondoka mbio mbio, na wakati huo Keni alikuwa ameshatoka ndani ya gari akiwa nje. Anatizama muda wake na anamsubiria Lulu aliyemwomba watoke kwa ajili ya chakula cha mchana. Basi Ashu alianza kuvuka barabara kama kichaa bila kutizama popote, na Keni kwa mbali aliona roli lilikuwa linakuja kwa kasi, na wakati huo Ashu alikuwa akitembea taratibu juu ya barabara. Watu ikiwamo mwanamke mmoja alimpigia kelele na kusema, wewe dada, toka hapo utagongwa. Basi mwenye roli alizidi kupiga honi Ashu mpaka kwa Ashu pale akapiga breki za ghafla. Basi na breki zenyewe zilifeli, lakini Keni alimuwahi na kumvuta kutoka barabarani pale, na kabla roli halijapita pale kwenye mwili wake. Basi dereva roli aligongesha kwenye mti mkubwa. Basi hivyo ndivyo jinsi alivyoweza kuokolewa na Keni. Ninaomba tuishie hapa kwa leo. Ninakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi tangu mwanzo hadi hapa tulipofikia katika sehemu yetu hii nzuri ya filamu yetu hii ya Mchepuko wa Mke Wangu. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi ninakukumbusha usisahau kubonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe. Na alafu pia itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya kwamba tumeleta video nyingine mpya na wewe utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.